Watu wengi wanasemaga mimi ni TikToker. Wacha nikwambie mimi sio TikToker. Mimi natakujaga kutafuta biashara online. Na wakati natafuta biashara online, nakwambia kazi zangu, kitu ya kwanza ni kununulia na kulipia watu maroni yenye wameshindwa na kulipa kwa bank na wa bail out. Ndivyo nikiwa bail out, mtu anaweza kuuza vitu zake akiwa hajakibizwa sana. Nawe mwenye unaenda kukopa ni vizuri ujue unaenda kukopa kwa kampuni gani, sababu kampuni zingine unaendaga wakati unataka kukopa, nazo zinakuongezea unrealistic interest, zinakuwa very greedy wakati wanajua ati unataka kutoka kwa kampuni yao, na vyenye wanakataa utoke kwa kampuni yao, ni wakunyonge wakukamue mpaka uishe. Sasa ile kitu yenye iko, mimi nafanyaga kazi ya kubuy out. Maybe uko na boma hapo na inataka kuchotwa na bank. Mimi naenda na negotiate na bank on your behalf, nawaambia vyenye nitawalipa hiyo pesa, kama ni within one month wanipatie hiyo nini, alafu hiyo nyumba yako tuuze polepole bila mbio, or else unikatie. Kama ni shamba, tuseme uko na shamba hapo na hiyo shamba unachotwa, vyenye unachotwa hiyo shamba, mimi nakuja na offset hiyo deni, niki offset hiyo deni kwa bank, naye unanikatia shamba, tunakuwa tumekubaliana vyenye utanikatia hiyo shamba. Mimi hiyo ndio biashara yangu. Unajua watu wengi mnasema mimi ni TikToker. Mimi sio TikToker though. Hii December niko na offer ya kupatia mtu yote mwenye anataka nimuadvertisie product zake bure kwa my platform. Kama wewe uko hapo na uko na duka, uniite, nitakuadvertisia bure your product kwa platform, sababu hii ni mwezi ya mapenzi, ni mwezi ya watu kupendana, ni mwezi ya watu kupromotiana, ni mwezi wa mtu kuojesha mtu chenye hawezi oja. So hii mwezi ni mwezi ya mambo mazuri.